Mimi nadhani Oscar kuna kitu kimoja hajakiona kwa Mayele. Mayele kinachomsumbua kwa sasa hivi ni ustaa ambao umemjia ghafla.
Na kutegemea.
Mayele alikuwa hajulikani. Kwa watu wengi wanapokuwa mastaa ghafla, kuna vitu akikutana navyo wanaona kama ni maajabu, lakini kwa mastaa hicho ni kitu cha kawaida. Sio kama unanielewa. Si Oscar huyu hapa tuko naye kwa sababu ni mtu maarufu, ni star. Unasikia mara kachafua hali ya hewa. Sasa angeacha kuja kazini kwamba jamaa watanionaje pale kazini? Lakini ukiwa mtu maarufu na umeshauzoea umaarufu, kuna baadhi ya vitu vikitokea unaona hii ni nini?
Unapotezea.
Ndio maana umeona Mayele hata comment ya mtu anaona huyu kwa nini ana comment hivi?
Anajibu.
Hiyo ni mtu ambaye hajazoea kuwa star. Umeona bana, ni mtu ambaye alikuwa yuko vijijini kwao kwa kuzoea kuwa mtu maarufu. Ukiwa maarufu watu wanaongea kila kitu wanachoongea. Mimi natukana matusi mangapi? Lakini si unasoma ya kusoma ambao humtaki akutukane tena, umepewa fursa unaenda una block.
Bloko.
Mimi naweza nikawa ni moja kati ya watu au maarufu au wasanii wa Tanzania. Baki nikisema msanii gani? Mtangazaji, msanii chawa ambaye nimeblock watu wengi sana kwenye page yangu.
Chawa hapo ndo kwenyewe.
Na hiyo niliwa block mwanzoni kwa sababu nilikuwa sijazoea. Kwa hiyo nilikuwa mtu akinanili na mblock, mtu akinanili.
Unaumia.
Sasa hivi nimebadilisha kwa sababu unajua ukimblock mtu anaondoka kabisa, anakuwa sio followers wako. Lakini sasa hivi kuna namna ya kumfanyia inaitwa restrict.
Yeah.
Anakuwa anaendelea kuwa followers wako, lakini akicomment vitu no, anaona akicomment ile nani comment yake watu hawaioni.
Lakini haoni chochote. Haisome.
Kwa hiyo anakuwa anajipikilisha.
Anajifurahisha mwenyewe tu hapo.
So Mayele bado kinachomsumbua ni ushamba. Ushamba ndio unamsumbua, ulimbukeni wa superstar ndio unamsumbua.
Wa mitandao.
Ndio maana anataka kujibu kila kitu. Huwezi kujibu kila kitu kwenye Instagram kama ni mtu maarufu. Huyo mwenyewe anamsema Haji Manara, maana yeye anamlalamikia Haji Manara. Haji Manara atukana vitu vingapi? Haji Manara atukana vitu vingapi? Ali Kamwe anasema mambo mangapi? So wewe unatakiwa concentrate kama alivyosema Costa na nili ndugu yangu Oscar.
Oscar.
Concentrate kwenye timu yako walokuajiri, fanya vitu na kila kitu. Hizi kelele huwa zinaisha.
Na kitu kibaya kwa Fiston Mayele, na hii ni bahati mbaya sana. Baadhi ya wachezaji wanaotoka DRC bado wanaamini sana kwenye ushirikina, bado wanaamini sana kwenye nguvu za giza.
Kazungumzia.
Yaani na ukubwa aliokuwa nao bado anaamini kwamba anaweza asifunge magoli kwa sababu amefanyiwa uchawi. Bado anaona akipata injury ni kwa sababu ya uchawi. Hii ndio bahati mbaya nyingine ambayo unaiona kwa Fiston Mayele.
Jana na leo. Jana na leo.